Anayetufungulia ukurasa huu wa watangazaji hawa bora maarufu anaanza Gea Habibu. Gea Habibu ni mtangazaji wa Clouds Media Group akiendesha kipindi cha Heka Heka, kipindi ambacho kinaangazia matatizo mbalimbali katika jamii, hivyo kimemfanya awe maarufu zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akiwasilisha kero mbalimbali ama matatizo mbalimbali ya jamii kupitia kipindi hicho cha Heka Heka. Anayefuatia katika orodha hii ya watangazaji maarufu Bongo ni Loveness Marins Giseri maarufu kwa jina la Diva the Boss. Huyu naye pia ni mtangazaji wa Clouds Media Group akiendesha kipindi cha Ala za Roho majira ya usiku, kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano, mapenzi na ndoa kupitia Clouds Media Group pale. Hivyo kimempatia umaarufu mkubwa sana Diva, namna ambavyo amekuwa akikiendesha nyakati hizo za usiku. Lakini pia anayefuata katika orodha hii si mwingine bali ni Hamadi Mandi maarufu kwa jina la B Dozen ama B12 ama Twanga la Twizi. Huyu pia ni mtangazaji wa Clouds Media Group akiendesha kipindi cha XXL ambaye amekuwa ni fundi wa kutumia maneno ya burudani. Hivyo kipindi hicho kimempatia umaarufu mkubwa sana B Dozen kulingana na ubunifu wake katika kuendesha kipindi hicho. Anayefuata katika orodha hii ni Sam Mahela. Sam Mahela alijipatia umaarufu mkubwa kupitia namna ambavyo amekuwa akiripoti taarifa za habari akiwa Radio 1 na ITV. Lakini pia amewakilisha kipindi cha dakika 45 alipokichukua kutoka kwa mtu anayeitwa kipindi cha dakika 45 alikichukua kutoka kwa Emmanuel Bohela, na kuanzia hapo jina la Sam Mahela likazidi kupaa zaidi midomoni mwa wadau wa tasnia ya habari. Lakini pia kwa sasa Sam Mahela yuko TBC, amekuwa akiongezea umaarufu kulingana na namna ambavyo amekuwa akiripoti habari zake. Kwa hivyo Sam Mahela anaingia kwenye orodha ya watangazaji maarufu Bongo ambao tumekuletea leo katika makala hii maalum. Anayefuata ni Abdallah Musa Mwaipaya. Huyu ni mtangazaji wa Radio 1 ITV. Abdallah Mwaipaya alianza kujipatia umaarufu kupitia kipindi cha burudani cha Michalazo 10 ama akikirusha kupitia Radio 1 ambacho kilikuwa kinaangazia ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri kwa wiki maalum. Lakini pia kwa sasa Abdallah Mwaipaya anaendesha kipindi cha mazungumzo ya familia kila siku ya Jumapili asubuhi akiwa sambamba na Falkia Medile. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kimemuongezea umaarufu. Lakini pia ni Abdallah Mwaipaya ni mtangazaji mkongwe na maarufu wa muda mrefu. Anayefuata katika orodha hii ni Barwani Abdallah Muhuza. Jina la Barwani Muhuza lilianza kuchomoza miongoni mwa wadau wa burudani waamini kwa upande wa habari akianzia Radio Free Africa kupitia kipengele cha kusoma taarifa za habari hasa majira ya mchana. Barwani Muhuza amekuwa fundi wa kutamka maneno ya kwenye wakati akisoma taarifa za habari, na sasa yuko Azam akiendesha kipindi cha michezo pia na majadiliano maalum ya kisiasa na mambo mbalimbali. Anayefuata katika orodha hii ni Charles Hilary Nkwanga. Huyu ni mtangazaji mkongwe kabisa hapa nchini. Alianza zamani wakati alianza kutumikia shirika la utangazaji la TBC, wakati huo ni Radio Tanzania Dar es Salaam, kabla hajatimkia Radio 1 na ITV, na sasa yuko Azam ikiwa baada ya kustaafu kutumikia shirika la utangazaji la Uingereza British Broadcasting Corporation BBC, na hivyo anaingia kwenye orodha ya watangazaji maarufu hapa nchini Tanzania kwa maana ya kwenye taarifa za habari. Lakini pia Charles Hilary ni mtangazaji mzuri kabisa wa michezo hasa mpira wa miguu. Anayefuata katika orodha hii si mwingine bali ni Gardner Gabriel Fikirini Habashi. Huyu ni mtangazaji wa Clouds Media Group akiendesha kipindi cha Jahazi pale Clouds. Gardner amekuwa maarufu kulingana na namna ambavyo amekuwa akikimudu kipindi hicho cha Jahazi ambavyo amekuwa akikiendesha kwa vionjo fulani, hivyo hujipatia umaarufu kabisa miongoni mwa wasikilizaji wa kipindi hicho ama wasikilizaji wa Clouds FM. Mwingine anayeingia katika orodha hii ni Maulid Baraka Abdallah Kitenge. Huyu ni mtangazaji wa michezo, ni wa muda mrefu na ni mkongwe, amejipatia umaarufu wakati akiwa Radio 1 na ITV na hadi sasa ambapo anatumikia kituo cha EFM. Hivyo Maulidi Kitenge ni miongoni mwa watangazaji maarufu, lakini hapa tunazungumzia kipengele cha habari za michezo. Kwa hiyo unapotaja watangazaji bora Maarufu hapa nchini. Nafikiri jina la Maulidi Kitenge haliwezi kukosekana kwenye orodha hiyo. Naam, anayetufungia pazia hili la orodha ya watangazaji bora, amini watangazaji ambao ni maarufu hapa nchini Tanzania ni Millard Ayo. Jina la Millard Ayo lilianza kuchomoza alipokuwa Radio 1 akitangaza kipindi cha Milazon 1 kabla ya kuanza kusoma taarifa za habari pale Radio 1. Lakini pia kwa sasa yuko Clouds Media Group akiendesha kipindi cha Amplifier. Millard Ayo anasifika kwa ubora wa sauti yake, kwamba ni miongoni mwa watangazaji wanaojua kutumia sauti zao wakati wa kutangaza. Kwa hivyo Millard Ayo ndiye anayetufungia pazia hili la watangazaji maarufu nchini Tanzania. Mtazamaji wa Geita TV Online, narudia tena kwamba si kwamba hawa ndio watangazaji bora kuliko wote. Hawa ni watangazaji maarufu kabisa kwa mujibu wa makala haya maalum ambayo yanakuletea kupitia hapa Geita TV Online, bora na maarufu hapa nchini Tanzania. Naitwa Brighton Masalu. Tafadhali endelea kutazama Geita TV Online kwa vipindi mbalimbali vya kisiasa, matukio mbalimbali, lakini pia ya michezo na mambo mengine ya kijamii.